At-tarbiyatu wat-ta'limu, yani malezi, wat-ta'limu na kujifunza. Haya mambo yanakwenda pamoja, haya mambo yanakwenda pamoja. Tena basi kinachotakiwa katika mambo mawili haya kwamba watu waanze tarbia kabla taalimi, kabla ya kuanza kujifundisha kusoma, yani kabla ya kusoma. Akianza mtu kusoma mwanzo, ikiwa elimu ya dini, hata asome awe vipi, awe ka graduate katika hili na kwa majishekhe duniani mibingwa, ikiwa ataanza kusoma kabla ya, au bila ya kuwa na tarbia, yani malezi yalikuwa ya sawa sawa, kusoma kwake hakuna natija, bali natija yake ni natija ambayo kwamba ilikuwa chungu, natija yake ni uchafu, natija yake ni maharibiko ambayo kwamba yaliyokuwa makubwa. Na hal kadhalika ndio vile vile hata mtu kama atasoma elimu hii, elimu ya dini, na huku tunapozungumza tukasema elimu ya dini na elimu ya dunia, uko mambo kwa mujibu wa sheria ya dini hii, kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na kwa makubaliano ya wanavyuoni wa Kiislamu wa sheria, yani maimamu wa haki kama kina Imam Shafi, kina Imam Malik na wengineo. Uko mambo ni elimu mbili tofauti, ni mbili tofauti, lakini haina maana kwamba elimu fulani haitakiwi. Hakuna. Nafikiri hata nyinyi hamwezi kupinga kwamba elimu ya sheria ya dini lazima itakuwa na nafasi kubwa zaidi tu kuliko nafasi nyingine, elimu nyingine, lakini zote ni elimu zenye kutakiwa, na kama nilivyokwisha kutangulia, nafasi yake na daraja zake ndani ya nafsi za watu na katika jamii iliyokuwa imetuzunguka popote duniani. Hii nafasi ya elimu ni kubwa. Mwenye elimu kama mtu kweli kapata cheti kati yenu nyie, kama ana digrii au kama ana master au kama ana doktor au ana profesa, cheti ambacho kwamba kinachokubalika popote duniani, akiingia cheti kinakubalika na nafasi yake si tofauti na mtu mwingine. Ndio elimu ilivyo, nafasi yake ni kubwa. Lakini kama nilivyotangulia kusema, la budda an yuqtarana hadha alilmu, hapana budi lazima ichanganywe elimu hii bitarbiyati, na suala la malezi. Walihadha yuqalu at-tarbiyatu wat-ta'lim, na ndio maana kwa ajili hii panasema malezi na kujifundisha. Imeanza kwanza malezi, watu waanze kwanza suala la malezi kabla taalimi, kabla ya kuanza kusoma elimu. Kwa nini? Lianna lilma bila tarbiyatin, kwa kuwa kusoma elimu bila ya kuwa na malezi yaliyokuwa mazuri, malezi ambayo kwamba yaliyokuwa ya sawa sawa, dhararuhu, madhara yake akbaru, ni madhara yaliyokuwa makubwa sana mno, min nafiihi, kuliko manufaa yake, kuliko manufaa yake. Nyenyewe mkiangalia haya, wala hayataki tochi wala hayataki, manake mimi hata kama nitaelezea madhara nitapoteza muda tu, kwa sababu nyinyi madhara yake mnayajua zaidi kuliko mimi, na hasa pale mnapotendewa nyie, pale mnapokwenda kwa wale walikuwa tayari washagraduate katika fani ya udaktari au wamegraduate katika jambo lolote lile, alafu wao unataka kukutumikia ile, namna vile anavyokufanya, namna vile anavyokudharau, namna vile ambavyo kwamba anavyokuondosha njiani. Ikiwa hana tarbia, wewe mwenyewe unaanza kuvunjika moyo, sijui vipi hata kuweka mpaka toka asubuhi mpaka saa 8, manake hankupita na hata hiyo kiingia nafasi ushaipata, hakuulizwi tatizo lako la maradhi yako vizuri, anakuondosha, yuko mkali, ahudhiki wewe, unaudhika wewe. Sasa na wewe ndio vile vile ujue kama utakosa kwanza tarbia, yani malezi, ujue kwamba manufaa yake yatakuwa madogo, madhara yake yatakuwa ni nini? Yatakuwa ni makubwa zaidi katika elimu yoyote ile,